Na baba mtoto ni lini?
Leo.
Hauoni kuwa Hamisa Mobetto na yeye anakuona wewe kama Yuda?
Hata pia ni Yuda.
Hata yeye pia ni Yuda. How? Kivipi? Yo bana, this is Kerry Mastory na mimi ni jirani yako Nick Toza ambaye nimekuwa kusogezea habari zote nzuri za husiana na mastaa. E bana, sasa leo tumepata nafasi ya kukutana na Miss Kinondoni na Miss Sinza mwaka 2011. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na yeye na maisha yake kwa ujumla, na najua kuna baadhi ya vitu umekuwa hauvijui ila leo utavijua kupitia Miss Kinondoni. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, umependeza sana.
Asante.
Hii ni kawaida yako, right?
Yeah.
Tunaelewa mwaka 2020 umekuwa ni mwaka mzuri, at the same time ni mbaya. Nataka ushare na mimi vitu viwili vizuri na vibaya ambavyo umevi experience mwaka huu.
Vitu vizuri nilivyo experience, I mean, cha kwanza namshukuru Mungu nimepata mtoto. Yes, alafu cha pili yani kuna vitu ambavyo nahitaji kuvifanya kabla ya huu mwaka kuisha, vitu vyangu personal. Yes.
Okay, hivyo ni vizuri. Nataka uniambie viwili vibaya ambavyo umekumbana navyo mwaka huu.
Vibaya mpaka sasa hivi kiukweli bado sijakumbana navyo. Sijakumbana na kitu chochote kibaya mpaka sasa hivi. Yes.
Kwa kipindi cha corona kilikuwa fresh tu kwako, maisha yalikuwa mazuri.
Oh, kuhusu corona kweli ilikuwa sio kwangu tu, ilikuwa wote kwa Watanzania, all karibia dunia nzima. Ilikuwa kwetu ni kitu kibaya. Yes, lakini mpaka hapa tulipofikia sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana hatujasikia tena sasa hivi habari zozote kama vile ambavyo ulikuwa ukitegemea ukiamka asubuhi watu 200 wamekufa, watu 200 sijui hivi. Yeah, kwao ni jambo la kumshukuru Mungu. Labda hicho ndo naweza nikasema kilikuwa kitu kibaya kwangu.
Nataka uniambie experience ya kuwa Miss Kinondoni na Miss Sinza. Experience ilikuwaje?
Nakumbuka kipindi nasoma form 5 Zanaki, my cousin ambaye alikuwa anavua taji 2010 kwenda 2011 akawa ananiambia, je, naomba ushiriki Miss Sinza, una vigezo vyote. Kutoka mimi kwa tujue ni familia ya dini sana, nikaa naogopa kwa ajili ya nyumbani. Kwa hiyo kazini yangu akanambia usijali, nitakutekea kwa kila kitu na kila kitu kitakaa sawa. Tutajaribu kufanya siri mpaka karibia na final ndo tutaenda kwenda kuambia nyumbani. Nikaambia okay, let's try. Tukajaribu tukafanya. Baada ya hapo basi nashukuru Mungu kweli tulifanikiwa. Na baada ya kufanikiwa sasa, cause my dad alikuwa anamlaumu sana mama, kwa nini ameniacha nimeshiriki na nini, nitakuja kuharibikiwa, nitakuja kuwa na skendo za ajabu na vitu kama hivyo. Baada ya pale sasa kuvaa taji la Miss Sinza, mamangu ilibidi akae chini na baba awezi kuongea naye na kumwambia kwamba mwanzo ulikuwa unakataa, lakini angalia mtoto like kwamba ameanza kupata kila anachokihitaji, tuache tufanye nini, tumsupport. Japokuwa babangu alikuwa ni mgumu mgumu, baadaye ilibidi tu amuelewe mama. Yeye anashukuru Mungu alinisupport mpaka Miss Tanzania 2011. Yes.
Mimi ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana na kufuatilia sana kwenye Instagram account yako na posti zako, picha zako, naonaga vibikini sana mule ndani. Na wazaga sana hivi wakulungu wazee baba wanazamaje DM huko?
Ni changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa hiyo tunajua jinsi ya kuweza kupambana navyo
Mastaa wa Bongo wanazamia huko wazee baba wale.
kiasi chake. Yes.
Huo unawatolea nje.
No, nawachukulia kama washikaji, kwa hiyo siwezi kusema kwamba yes.
Hawajafikia viwango ambavyo wewe unavihitaji labda.
Labda sijui. Yes.
Hayo ndio sifa za tatu za mwanaume ambaye anamtaka wewe unamtaka awe nazo.
Cha kwanza nahitaji mwanaume gentleman, mwanaume anaweza kumheshimu mwanamke. Mapenzi sio pesa. Yes, kwa hiyo siangalii pesa, mtu asiyekuwa na pesa, lakini nahitaji yule mwanaume ambaye ana respect kwa mwanamke, anajua nini thamani ya mwanamke na awe ana hela nyingi. Yes.
Hiyo ndio main reason.
Yeah, sure.
Okay, nimekuona kwenye Instagram yako kama nilivyosema hapo awali, mimi nakufuatilia sana kwenye Instagram. Nimeona unasafiri sana, safari za Zanzibar, mara sijui wapi. Sasa najiuliza, huyu Husna mimi namjua kwa Umisri, kuna biashara nyingine ambayo anafanya au kuna masponsa ambao wanasimamia show?
Hapana, sina sponsor. Nafanya biashara zangu mwenyewe. Mimi ni mjasiriamali. Yes.
Au na wewe ni wale unalima mpunga na mchele?
Hapana, mimi silimi mpunga na mchele. Mimi nafanya tu biashara zangu hizo hizo ndogo ndogo, zinaniingizia hela inayoweza kumudu maisha yangu basi.
Hizi biashara ndogo ndogo ambazo sisi tunazijua ni kuuza vitunguu, nyanya, pipi. Ni biashara gani ndogo ambayo unaifanya?
Cha kwanza nauza vyombo. Yes, nauza vyombo. Bado sijafungua duka ila nauzia tu nyumbani kwangu vyombo vizuri tu vya mtumba, okay. Biashara yangu nyingine ambacho nafanya, nadili na masuala ya ngozi, cosmetics, kama unavyoweza kuiona ngozi yangu kuanzia juu mpaka chini. Ipo moja. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vinanisaidia mimi kupata pesa kuweza kujikimu na maisha yangu.
Anatamani kujua gharama ya bata ambalo wewe unakulaga, kwa sababu bata lako bwana ni mbali mbali, mara nchi fulani. Hivi ni pesa kiasi gani wewe unatumia?
Hapana, siwezi kusema ila yeah, siwezi kusema hivyo, ni vitu vyangu private. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba natumia milioni 2, milioni 3, shilingi ngapi. Naweza sana sana nikasema nikadanganya. Afu sipendi kudanganya.
Lengo ni kujifunza na kututia moyo sisi ambao tunatafuta. Kama Husna unatumia milioni 30 kwa ajili ya bata, unanipa moyo na mimi wa kutafuta, na mimi siku nyingine bata nikatoe milioni 30 pia.
Okay, kama bata letu tulilokula juzi Zanzibar, nadhani watu wameona. Imenikosti kama 10 million.
10 million.
Yes.
Is that per day or what?
No. All weekend ambao nilikuwa niko Zanzibar.
Weekend inaanzia Ijumaa.
Ilianza Ijumaa. Ijumaa mpaka Jumatatu.
10 million ikakata.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Okay, kuna story nilizisikiaga kuwa Husna bana aliwekewaga sumu. Hizi story bana mimi zilinipita juu kwa juu. Kwa kuwa leo nimekupata, nataka uniwekee wazi. Ulimgundua huyu mtu ambaye alikuwekea sumu na kwa nini akuwekea sumu?
Hapana, sikuweza kumgundua mtu aliyeniwekea sumu kwa sababu sijui, mimi napenda kutoka, napenda ku have fun. Kwa hiyo siwezi nikajua ni wapi niliwekewa au ni wapi nilikula, nilikunywa. Ya, lakini mpaka sasa sijawahi kumgundua mtu alionifanyia hicho kitu na sikujua alikuwa na dhamira gani. Maybe labda haikuwa kusudio langu mimi, labda ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mwingine, labda mimi ikatokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo siwezagi kumjua wala sikuwahi kumtambua hata siku moja.
Okay, haukuwahi kudhania kuwa ni rafiki yako wa karibu labda ambaye una roll naye kila siku?
Mimi hata kama inatokea nakuwa na ugomvi na mtu, yani waga nikimalizana naye pale nakuwa nimemalizana naye pale. Kwa hiyo kama yeye atakuwa anajiwekea visasi na nini kwamba na beef na Husna, yeye atakuwa anaumia yeye, kwa sababu mimi waga when I say I'm done, I'm done. Yani waga sirudi nyuma wala siangalii nyuma, na ninakuwa na siwezi tena kuanza kufikiria kwamba okay, nimegombana na mtu fulani, labda kuna kitu saizi ananifanyia. I'm not like that.
Husna ulibeba danga la mtu. Tuambiane tu ukweli. Mjini hapo unajua mambo mengi.
Hapana. Kwa sababu mimi yes,
So type hizo.
hapana, sio danga la mtu. Yeah.
Issue uliwahi kuipeleka labda kwenye vyombo vya sheria na vitu hivyo?
Sikuwahi kuipeleka sehemu yoyote, kikubwa tu nilimshukuru Mungu kwamba nilitoka hospitali salama na vitu vingine basi. Yeah.
Okay, nimeona unamposti mwanao, ningetamani kujua jina la mtoto wako na ana umri gani sasa hivi.
Mwanangu anaitwa Lorena na ana miezi 5 sasa hivi. Yeah.
Nimeona picha zake, katoto kananawili sana, kanene sana, unakalishaga nini?
Kananyonya maziwa yangu.
Unanyonyesha?
Yeah, ananyonyesha.
Au ndo maziwa ya kopo?
Hapana, sio maziwa ya kopo.
Au umekuwa ukimposti mtoto lakini hatumuoni baba. Baba yuko wapi baba wa mtoto? Naomba nikusaidie kucheka na mimi. Okay, basi fanya hivi. Mara mwisho kuwasiliana na baba mtoto ni lini?
Leo.
Wasiliana mliongea nini? Mlikuwa kuhusu mtoto au ni bata kwa sababu ni weekend inakaribia?
Hapana, nilimwambia kwamba naenda kwenye birthday ya rafiki yangu ya mtoto, yani mtoto wa rafiki yangu. Ya, kwa hiyo na mimi nikawa mwanangu kwa sababu na mimi sasa hivi pia ni mama. Ya, kwa hiyo nilimpigia simu, ilibidi nimuombe ruhusa kwa sababu nilikuwa natoka na mtoto wake.
Husna bwana, nasikia ulipigwaga biti la kutokwenda Kenya na mke mwenzio. Hem, nipe umbea shosti, ilikuwaje?
Mke mwenzangu yupi?
Wa Kenya huyu.
Sina mke mwenzangu Kenya.
Husna, Husna.
Kweli lini?
Mimi nabidi nikuulizie maswali lakini unanigeuzia swali sasa.
Even last year nimeenda Kenya na hakukuwa na shida yoyote ile. Sasa huyo mke mwenzangu sidhani, labda
Kuna kipindi fulani Husna alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, lakini baadaye ule ukaribu ukakata, ukawa sasa una ukaribu na Esma aka Yuda. Nataka kujua ukaribu wako na Hamisa Mobetto uliishia wapi?
Kuhusu Hamisa, Hamisa bado ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi. Yeah. Na sijawahi kuwa kwamba labda tuna tofauti yoyote na nini. Vikitokea ni vitu vya kibinadamu. Lakini yani haijawahi kutufanya kwamba eti mimi na yeye kwamba tukawa tuko mbali. No. Ni kwa sababu tu ya sasa hivi Hamisa amekuwa yuko tofauti labda na vitu anavyovifanya, labda na mimi vitu ninavyovifanya. Maybe labda sometimes tunakaa mbali, kwa hata kukutana ile kama zamani inakuwa tofauti. But that time ambao mnasema kwamba nilikuwa na urafiki sana na Hamisa, tulikuwa tunakaa Sinza. Alafu tulikuwa mtaa huu mmoja, yani kwangu na kwake ilikuwa ni kutoka tu na kutembea. Lakini kwa sasa hivi mimi nakaa mbali na Hamisa. Sijui kwanza sasa hivi anakaa wapi. Yeah, lakini bado she is my friend.
Huwa mnawasiliana?
Yeah, nawasiliana naye.
Sasa Husna, turudi hapa kati hapa kwenye stori za hivi karibuni. Ukaribu wako na Diamond ukoje? Maana naona unamposti sana. Hakuna mwanamume mwingine ambaye unamposti kwenye Instagram account yako bali ni Diamond Platnumz. Ukaribu wenu ukoje?
Kaka yangu.
Diamond Platnumz ni kaka yako.
Yeah, ni kaka yangu.
Jibu ambalo unalitoa macho yako hayakubaliani nalo kabisa.
Kwa sababu gani? Macho yangu yanasemaje?
Kuna kitu na hide like.
Hapana, si hide kitu chochote.
Hivi karibuni ilikuwa ni siku ya baba duniani, tulikuwa na post ambayo ulimposti Diamond na ukaandika Happy Father's Day, na kuna mtu alicomment pale, wewe ukajibu hata mimi ni mzazi mwenzake, right? Comment ile ilizua utata sana. Ni kweli kuwa Diamond ni baba wa mtoto wako Rolena?
Tuachane na hilo swali, twende na swali lingine. Hilo liache kwa sasa hivi, siwezi kuliongelea.
Okay, jibu langu linahitaji yes no. Diamond Platnumz ni baba wa Rolena.
Tuliache hilo swali, tuendelee na maswali mengine. Yeah.
Nataka kujua Hamisa Mobetto ni rafiki yako na umekuwa ukimposti Diamond Platnumz na unajua Diamond amezaa na Hamisa. Haufikiri kuwa ile kwa inamuumiza kwa kiasi fulani, na hivi karibuni umemposti kwenye Happy Father's Day?
Lakini Diamond he celebrate, kwa hiyo mtu yote anaweza akamposti. Kama itakuwa inamuumiza mimi sijui kiukweli, kwa sababu nishasema Diamond ni kakaangu. Kwa hivyo
Diamond, Father's Day na ukaka ni vitu viwili kama tofauti sana. Husna, najua unatuficha, mkuwa open basi kidogo tu.
jamani, hivi Happy Father's Day, what the meaning of Happy Father's Day? Labda na mimi sasa nikuulize wewe. Alafu ukinijibu na mimi nitakujibu.
Mimi sijasoma Husna, wewe unaelewa kabisa.
Hiyo si ni siku, yani ni birthday ya baba wote duniani. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni nani ambao unataka umposti. Ndio maana nikamposti D. Yeah.
Hakuna chochote kinachoendelea.
Eh?
Hamisa anaumia sana.
Oh. Okay, sawa.
Ikitokea Diamond akasema nataka kukuoa, utakubali kuolewa naye?
Yeah, naweza nikakubali.
Kaka anakubali kumuoa dada.
Baadaye labda.
Maswala yamekuwa mengi sana, unajua raia wanajiuliza, wanatamani kuelewa kweli issue ya Rolena, kweli baba yake ni Diamond Platnumz? We really want to know. Naomba usitufiche kwenye hili.
Ikifika muda wa kumexpose my baby dad, nitamuexpose, lakini kwa sasa hivi bado siko tayari. Yes.
Comment yako ilikuwa ina uhakika, ilikuwa tayari make expose kwa sababu umesema yes, mimi ni baby mama, kitu kama hicho.
No, ni kwa sababu watu wa Instagram ni wajinga. Kwa hiyo na sisi tunaishi navyo hivyo hivyo kiujinga ujinga. Yeah.
Hauoni kuwa Hamisa Mobetto naye anakuwa na wewe kama Yuda?
Hata pia ni Yuda.
Hata yeye pia ni Yuda. How? Kivipi?
Tuliache hilo swala, nitaliongelea siku nyingine, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuliongelea.
Husna, mimi nipo chini ya miguu yako, nataka uliongelee sasa hivi.
Hapana, siko tayari kuliongelea hilo swala sasa hivi. Yeah. Alafu kama hivyo nilivyokuambia, ni mimi vitu vikipita vimeshapita, siwezi tena kuvirudisha.
Bwana, Hamisa Mobetto ni Yuda, tukae nalo hilo kwanza, siku nyingine tukimkamata tutamuuliza. Ni kitu gani unakipenda sana kwa Diamond Platnumz ambacho unadhani kwa mwanamume mwingine labda haujawahi kukipata?
Sasa hapo nashindwa ni kujibu nini. Sijawahi kuipata kwa sababu Mnanipa mtihani.
Hivi mara ya kwanza unagundua kuwa una ujauzito wa huyu ambaye tunamjua, ulijisikiaje?
Nilijisikia raha na furaha sana. Yeah.
Kwa sababu ulikuwa unajua na uhakika kuwa mtoto wako atapata matumizi na vitu kama hivyo.
Yeah, nilikuwa najua 100% atapata kila kitu kutoka kwa baba yake. Yes.
Kuposti vile Happy Father's Day, haukufikiria kuwa labda atapunguza pesa ya matumizi kwa mtoto kama ambavyo alifanya kwa Hamisa?
Hapana. Yes, kufikiria.
Ulidhani kuwa umechoka sasa kuficha kile ambacho umekuwa ukificha, acha tu raia wajue kuwa huyu ndo baba wa mwanangu.
Yeah, ikifika muda watamjua baba wa mtoto wangu. Yes. Ila kwa sasa hivi bado siko tayari kumtaja.
Unaogopa mawifi watakuchangia labda?
Hapana, siwaogopi mawifi, lakini kwenye birthday ya mtoto wangu inshallah akifanikisha kufikisha mwaka mmoja nitamuexpose baba wa mtoto wangu.
Ambaye itakuwa lini sasa birthday yake? Naisubiri kwa hamu.
Mwezi wa 12 tarehe 18 Disemba.
Okay, leo umeniambia umekuja hapa kwenye party na umemwaga baba mtoto, ina maana mna mawasiliano mazuri na hawezi kutoka bila ya kumwaga yeye, sio?
Huwa namjulisha wapi na kuwepo. Yeah.
Baba mtoto simjui, ila namheshimu kuwa ni mtu mwenye mambo mengi sana. Tunaona story zake, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu, huwa haikuumizi?
Haziniumizi hata kidogo. Yeah.
Mara baada ya kusikia baba mtoto ameachana na mtu fulani, ulifurahia kwa kiasi chake?
Hapana.
Haukufurahia?
No, nilikuwa naona tu ni kawaida. Yeah.
Ulikuwa unadhani kuwa ni nafasi yako sasa?
Labda.
Ndio maana ukaona hata uexpose Happy Father's Day.
Hapana, bado sija expose. Nita expose December 2010, 2020 tarehe ngapi? Tarehe 18. Yeah.
Huwa unawasiliana na familia yake mama, unaongea nao vizuri kabisa?
Sana.
Na huwa unampeleka mtoto nyumbani pale Madale labda akaonane na mama?
Huko Madale mimi sipajui. Yeah.
Ila familia nzima inamjua mtoto Lena kuwa ni mtoto wa kwetu huyu.
Yeah, wanamjua.
Unadhani kuhide kwako kuwa unatoka na huyo mtu imeweza kusaidia kumkuza labda mwanao vizuri au kumwepusha na maneno ya kwenye mitandao?
Yeah, kwa sababu kuna vitu sivitaki viwepo mitandaoni. Yeah. Ndio maana nafanya hivyo.
Nyumba yangu inawaka moto muda huu hapa, na Diamond Platnumz yuko chumba namba 1 na mtu mwingine, baba mtu mwingine ambaye hafahamiki yuko chumba namba 2. Utamkimbilia kumwokoa yupi?
Namba 2 asiyefahamika.
Kwa sababu Diamonds watu watakutafuta sana.
Sijui.
Hivi matusi alikuwaje mara baada ya kumposti Happy Father's Day Diamond Platnumz kwenye page yako?
Yeah, wananchi walitukana sana. Yeah, lakini sasa hivi nimezoea. Zamani nilikuwa nalia. Yaani zamani nilikuwa nikiona nimetukana sehemu nakaa nalia kabisa au naenda na delete na ile picha. Sasa hivi hamna hata kinachoniumiza akili yangu. Yeah.
Hivi sasa hivi ukifungiwa mlango hapa na Diamond Platnumz ni kitu gani utamwambia?
Akazane kuimba. Yeah.
Okay, ni kitu, swali langu la mwisho ni kitu gani special umekikuta kwa Diamond Platnumz ambacho uko proud nacho sana?
The way alivyo.
Body lile six pack na nini?
Kitu. Yes.
Na chumbani nini uko vizuri?
Sasa huko chumbani mimi sijui, sijawahi kuingia naye chumbani.
Husna, Husna.
Kweli.
Waambie wana details zako zote.
Kweli huko chumbani mimi sijui. Labda tu waulize ambao washaingia naye chumbani. Yeah.
Okay, la kumalizia basi, unataka kuwaambia nini watu ambao wanacheck sasa hivi kupitia Kerry Mastory TV?
Nawapenda, wazidi kusubscribe Karima Story YouTube channel, yeah, hivyo. Yeah.
Okay, bana, huyo ni Husna, aliwahi kuwa Miss Tanzania na no, Actually Miss Sinza na Kinondoni mwaka 2011. Tupigania story nyingi sana kuhusiana na yeye na kile ambacho anakifanya na story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha kuwa anatoka na Diamond Platnumz na ile post ambayo alipost kuwa alimuishi Happy Father's Day Diamond Platnumz. Nadhani umepata kujua kile ambacho kinaendelea. Mimi ni jirani yako Nick Tozi. Share nami kwa Facebook, Instagram na Twitter, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Kerry Mastori TV ili uwe kwanza kupata mastori yote ambayo tumekuwa tukisogezea karibu. Till next time. Bam.
Carry Mastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.